Lakini pia nikasema wana CCM waliokuwa wabunge ambao majina yao yamekatwa na walifanya vizuri sana kwenye majimbo yao, wanatakiwa na wananchi. Wananchi wao wamejiandaa kumwona mbunge wao anarudi. Nitoa mifano ya wabunge kadha wa kadha, watatupigia kula sisi. Leo naongeza na wabunge wengine ambao na wenyewe hawakurudishwa kama UMMY Mwalimu na wengine kina Fred Lowassa, watatupigia kula watu wao. Kwa hiyo hayo nilikuwa nauliza maswali ili kusudi nikiamshe chama changu kwamba ni nani hasa atatupigia kula. Nikasema wana CCM wanaolalamikia mchakato wa ndani, hasa uteuzi wa wagombea urais na wengine, watatupigia kula. Nikasema wananchi wanyonge wanaolilia haki zao mtandaoni kila wakati, ambao na wenyewe hawajapata haki zao, watatupigia kula. Nilikuwa nasema hivyo kwa lengo la kuijenga hoja hiyo, lakini pia nikaongeza nikasema tumeona kule kwa mtani wangu Ndugai ambaye amefariki. Sasa watu wanafurahia kifo cha mtu. Si mila yetu sisi kwa kweli Watanzania kufurahia kifo cha mtu. Unakumbuka miaka fulani kule alikufa rais wa Burundi, kulikuwa na watu maadui zake walikuwa wanakaa Mwanza wakasherekea. Kipindi cha Mwalimu Nyerere wakakamatwa kwa sababu si mila zetu. Kwa hiyo nikasema ni vijiji vingapi sasa navyo ambavyo vinaweza kuwa havikufurahia kabisa, vinaweza kuwa walifurahi lakini hawakuwepo kwenye WhatsApp wala kwenye media. Nikaonyesha jinsi ambavyo msiba wa Julius Kambarage Nyerere rais wetu pamoja na John Pombe Magufuli, watu walivunja fensi ya airport wakiingia mle wamwage mpendwa wao. Ilikuwa ni uchungu na majonzi, watu wanaomboleza na kulia kwa ajili ya wapendwa wao. Leo tumefikia mahala ambapo kiongozi wetu anafariki, alafu watu wanafanya maandamano ya kufurahi. Nikasema hii kweli si dalili nzuri, na nikaonyesha sasa kwamba sasa kama makundi haya yote leo nasema sasa kama makundi haya yote yanaweza asitupigie kula, tutashindaje uchaguzi? Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu, tutashindaje? Kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema kwamba sina mpango wa kuhama, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kwa taarifa ya watu wengi, sijawahi kuwa na kadi ya chama chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi, na sina mpango wa kuhama, lakini napenda haki itawale katika chama chetu, kwa sababu chama kikitawaliwa na haki, hatimaye haki hiyo inaenda kwenye taifa, na kama nilivyosema kwamba haki inainua taifa, inainua uchumi, inainua maisha, inainua kila kitu katika taifa. Na nimesema sasa kwamba je, unaweza kuona sasa kwamba haya yote hatimaye yamejibiwa sasa. Yamejibiwa ni kwa nini mpaka leo, pamoja na kwamba niliomba siku 10 serikali ifungue makanisa, na lengo la kufungua makanisa ili ipate kula. Haikuwa tu inalenga kufungua makanisa kwa sababu mimi ni askofu wa makanisa hayo. Ilikuwa inalenga kufungua makanisa ili wapate kula, lakini mpaka leo hawakufungua. Ukizungumza na watu mbalimbali unaambiwa serikali haipangiwi. Tungefungua lakini umekosea, umeipangia serikali, serikali haipangiwi. Ni jambo la kutisha kweli hii. Serikali isipangiwe na wananchi walioiweka madarakani. Serikali inapangiwa na wananchi. Mtu yote anayesema serikali haipangiwi hajui maana ya serikali, kwa sababu serikali imewekwa na watu. Watu ndio wanaipangia, fanya hivi, tutakipa chama chako kula, na chama kitatengeneza serikali. Kwa hiyo unaposikia mtu anasema serikali haipangiwi, hajui hata wajibu wa serikali ni nini. Serikali inapangiwa na wananchi kwa sababu wananchi ndio wameiweka madarakani. Watu wengi wa Gwajima, tungefungua lakini umekosea kutoa siku kwa sababu serikali haipangiwi. Sasa